Mimi nasema hivi, wasanii wa Kenya mkuwe na adabu. Hizi ngoma zenye mnaimba zinafanya tunadharauliwa hata na wanamuziki wengine. Watizedi wametudharau sana kwa sababu ngoma zenye tunaimba hazina adabu. Hati unapata Mkenya amesimama kwa stage, Mkenya mtu mwenye kuna familia, hatu ni nyandue. Hiyo automatically hiyo ni ngoma ya Wakisii. Hiyo ni Embarambamba.
Yesu ni nyandue.
Hati Yesu ni nyandue, bwe Yesu ni mwagie. Hiyo ni Embarambamba.
Yesu ninyandue, ninyandue. Yesu ninyandue, nipate mimba ya imani. Yesu ninyandue, ninyandue. Yesu ninyandue, nipate mimba. Kubali kunyanduliwa, nimekubali kunyanduliwa, nimekubali kunyanduliwa, nimekubali kunyanduliwa, nimekubali kunyanduliwa. Narudia the same nini ama
Hakuna Mjaluo anaweza imba kitu kama hiyo. Hakuna Mluya anaweza imba kitu kama hiyo. Huyo ni Mkisii na huyo ni Embarambamba. Kwa hivyo sisi tunaambia Wakenya, tunaambia Wakenya, tunaambia Wakenya ni Mkale. Mkale obvious angeimba hivyo kwa sababu Wakale ndio watu ambao wanajifanyaga wanajua na wajui. Umejua hii Kenya, we nani wewe. Nyamaza hapa. Hii Kenya nani bwana, nyamazeni.
Huyu ni Mluya, ni Mluya.
Nani kusema hizo vitu nilikuwa nataka kusema.
Kwani mimi ndio nimesema si ni Mjaluo mwenzako? Mimi ni Mkisii bwana.